Kwingineko tunaarifiwa kwamba mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA inazidai serikali za kaunti jumla shilingi bilioni 3.5. Mamlaka hiyo imetoa wito kwa serikali za kaunti kulipa deni hilo haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha utoaji wa huduma za afya. Wakizungumza huko Mombasa wakati wa kongamano la kuhakikisha mpango wa afya kwa wote umefaulu, maafisa wa KEMSA wamesema kwamba kuna dawa za kutosha kwa wenye virusi vya HIV.
Of course, there are issues that are on our way, issues of long outstanding debts by counties and other stakeholders that we do business with. We are in talking terms with them and governors and the management of counties. We're really in talking terms to have these debts settled as soon as possible through very, very proactive measures, making use of the prevailing laws that have been enacted around the Facility Improvement Fund, the Social Health Authority, and all that. So at least we are trying to surmount the challenges one by one.
Na sasa tunaambua zaidi ya watu 19.5 million wameweza kuenroll kwa SHISHA program. Na sisi kama KEMSA, we play a very, very critical role kwa hiyo program ya SHISHA kufaulu. Na nataka kueleza Wakenya ya kwamba sisi kama KEMSA tumejitayarisha, tuko tayari kuplay our role kuhakikisha ya kwamba madawa zinapatikana katika nchi yetu.